Nisukuma ni nadhani mnakumbuka mwaka 2016 niliweza kujenga kiwanja katika shule ya sekondari Jangwani, na ilikuwa ni msukumo uliotokana na mwalimu wa michezo akisema kwamba kulikuwa kuna wasichana wenye ulemavu wenye mahitaji maalum ambao walikuwa wanaenda mbali kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukafanya bonanza, tukasema tutafute hela kwa ajili ya kujenga. Baada ya kujenga kile ndo nikapata tu connection na kina Masai na kipindi kile Amadu, wakapenda kazi ambazo nilikuwa nazifanya kwenye community level, na wakawiwa kuanzisha mahusiano na mimi na kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana katika kuinua michezo. Lakini pia hawa tunachofanya sio michezo tu, kupitia michezo tuna develop pia skills mbalimbali kwa vijana. Kwa hivyo nilipofika Kisarawe tulikuwa tunaendelea hiyo, tunafanya hiyo discussion tangia mwaka 2017. Bahati nzuri nikaja nimeteuliwa Kisarawe, na mwaka huu wao mwaka unaofuata wao wakashinda hiyo championship, na akawa anafanya tour yake ya Giants of Africa, cups zake katika nchi mbalimbali za Afrika. Nikamwomba kwa mara ya kwanza afanye Tanzania, akafanya Tanzania. Na nilipokuja kufanya Tanzania nikamwomba aje kidogo Kisarawe kunisupport, kwa sababu tayari nilikuwa nishajenga mahusiano naye ya kikazi na ya kijamii. Kwa hiyo akafika na akaona hali halisi na akasema ana mpango wa kujenga viwanja katika bara la Afrika. Basi kwa kuheshimu mahusiano yetu akasema ataleta hapa kiwanja kimoja. Ilikuwa hichi tukijenge mwaka uliopita, lakini bahati mbaya corona ikabadilisha vipaumbele. Lakini mwaka huu akaniambia timu yangu inafika hapo kuwasaidia kujenga hichi kiwanja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho tulikuwa tunakiongelea. Nilikuwa nikiongelea na yeye afanye kitu tangia mwaka 2017, hatimaye ameweza kufanya mwaka huu. Kwa hiyo yeah.
Swali moja la mwisho. Ulikuwa unauliza swali.
Mimi hapa mimi na swali.
Ndio hilo.
Mheshimiwa, tumeona jitihada zako za kuendeleza michezo. Tutarajie kitu na Temeke sasa baada ya
Of course, kama alivyosema rais wetu Fares Magesa, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu, Temeke ndio kama kiini, ha? Kitovu. Kitovu cha michezo, sanaa, tamaduni, burudani. Kwa hivyo kuna vijana wengi sana kule wana vipaji mbalimbali, kwa hiyo tutafanya vitu na nadhani tutakaa na mkurugenzi wa michezo kuona na sisi Temeke tuwe tuna michezo yetu, siku za michezo, tayari tuna joggers wengi, tuna vitu vingi, lakini pia kikubwa kuendelea kuboresha maeneo mbalimbali. Tuna open space kama 101. Ilibidi niulizie pale zaidi ya 100. Na kati ya hizo sasa tunaangalia sasa zile open space tunawezaje kuzisaidia zikawa sehemu za vijana kucheza mipira wa kikapu, mpira wa miguu, wengine wanapenda sana nimeona boxing, volleyball na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea na hizi harakati na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafikia malengo. Lakini niendelee kutoa hamasa kwa vijana, tushirikiane, tuwe positive. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapenda michezo na anapenda kutangaza nchi kupitia michezo. Kwa hivyo na sisi kama viongozi ambao tuko chini yake tutashirikiana naye ili kutimiza azma yake hiyo.